Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa kabisa, channel ya Islaah Islamic TV ambayo unaipata katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, lakini pia kwa wewe ambaye una matatizo ya vifungo na vitu tofauti tofauti, tukiwa kama Islaah Islamic Dua Center ambao tuko hapa Ilala Bungoni, unaweza ukatupata hapa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia sasa hivi, unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Islaah Islamic TV, lakini pia katika mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram, Thread, TikTok na mingineyo. Karibu sana. Umeshawahi kukaa na kujiuliza kwamba ni kwa nini maisha ya watu wengi yamekuwa yakiharibika? Watu wanafanya biashara lakini hawaendelei. Watu wanafungua biashara zao kama hivyo kazi, lakini hakuna kitu chochote ambacho wanafaidika nacho kupitia hicho. Leo niko na Alhaji Dr. Sulle ambaye ni mtaalamu kabisa wa mambo ya tiba asili, nyota na mengineyo, ambayo nimemwalika hapa ili kuweza kutujuza mengi zaidi kupitia hili. Karibu Alhaji Dr. Sulle.
Asante sana, shukrani sana, asante.
Unajisikiaje na hali?
Alhamdulillah, namshukuru Allah, afya ni njema,
Alhamdulillah.
tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Naam.
Na Dr. Sulle, nimekualika hapa kwa sababu kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la watu katika maisha yetu haya ya sasa hivi ambao wamekuwa wakiharibikiwa sana katika maisha yao ya ndoa, biashara, kazi, wanafunzi mashuleni na mengineyo. Tunataka kujua ni unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha haya yote kuingia katika maisha yetu ya sasa hivi?
Ziko sababu nyingi, lakini kubwa ambazo zinasumbua watu wengi, ambazo kwa bahati mbaya sana zimekosa wataalamu wa kutosha wa kuzishughulikia, kuzitatua na pengine hata kuzitambua kwa usahihi, ni athari zinazotokana na majini wachafu, athari zinazotokana na hasadi, athari zinazotokana na uchawi. Matatu haya tunayo katika jamii.
Ndiyo.
Katika maisha kila siku tunaishi na majini popote tulipo, kwa sababu majini wanaishi juu ya mgongo ardhi.
Ni kweli. Ni kweli.
Wachawi tunao katika hata familia zetu. Wachawi tuko nao hata kwenye familia zetu. Ziko familia nyingi, familia hizo zina watu wachawi ndani yao.
Ni kweli.
Lakini majirani wanaotuzunguka wako wachawi, miji tunayoishi wapo wachawi. Kwa hiyo na wenyewe wanakuwa ni sehemu kubwa ya kuchangia kuathirika kwa maisha yetu.
Ndiyo.
Lakini pia kuna shida ya hasadi, na hii ni mbaya zaidi. Hasadi ni ile hali ya mtu kuionea choyo ama chuki neema aliyonayo mtu mwingine, na hii mtu anaweza akaifanya kwa kujua au kwa kutokujua, kwa sababu viko vitendo mtu akivifanya vinaweza kumhusudu mtu hata kama ni mtoto wake wa kumzaa, hata kama ni mume wake wa ndoa, hata kama ni mke wake wa ndoa, hata kama ni ndugu yake wa kuzaliwa naye.
Mwingine. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Anaweza kujikuta anamhusudu mtu kutokana na kusikia neema aliyonayo yule mtu, na ghafla tu akajikuta amefanya kitu kinapelekea yule mtu kuathirika ile neema yake.
Ni kweli.
Mfano, mtu anaweza kununua gari.
Ndiyo.
Mimi niliwahi kununua gari, mimi Sulle binafsi.
Ndiyo.
Mwaka 2015 niliwahi kununua gari aina ya VX Land Cruiser. Ni V8.
Ni kweli.
Ile gari ilipotoka bandarini, yuko mmoja katika vijana wangu ndo alikuwa mtu wa kwanza kuiona, akasema ah!
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yani alishtuka. Kwa hiyo yes, hakutegemea.
Hakutegemea.
Na bahati nzuri ile gari ilikuwa garage, yani tunabadilisha mipira.
Ndiyo.
Basi ile gari ilikuwa mbovu tangu nimeinunua mpaka naiuza.
Allahu Akbar.
Hii ni story ya kweli ambayo mimi binafsi imenikuta.
Imekukuta.
Hii ni story ya kweli ambayo mimi binafsi imenikuta, nimeiona na nimeithibitisha.
Ndiyo. Ni kweli.
Kwa hiyo kuna wakati hasadi ni tatizo na unaweza kumfanyia hata mwanao.
Ndiyo.
Sorry.
Pole.
Unaona, mtu anaweza kuwa au ndugu yake kajifungua mtoto, ametoka hospitali kabebwa kaletwa nyumbani, au watu wameenda kumuona nyumbani hospitali. Kisha watu wakasema, ana mtoto kibonge kweli kweli, mtoto mzuri sana. Yani akasahau kusema masha Allah.
Kamhusudu. Huyo mtoto anaweza kupata maradhi kuanzia hapo na maisha yake yote akavurugika.
Tunachosema kwa sababu maisha yetu ya sasa hivi mengi au uharibifu mwingi katika maisha yetu amekuwa akihusishwa na uchawi, hasad na vitu kama hivyo. Lakini inawezekana mimi nikawa na hasad lakini sijijui. Vipi nitajua kama mimi nina hasad ili niweze kuidhibiti ile hasad nisimdhuru mtu mwingine?
Kujijua wewe una hasadi ni kazi rahisi tu. Angalia kila ambacho unakisifu au kukiona, matokeo yake baada ya wewe kukisifu au kukiona au kukisemea. Kuna watu anaweza kuwa mkeo au mumeo, mara nyingi iko kwa wanawake, mara nyingi hata kwa wanaume ipo. Mume anataka kufanya kitu cha maana, apata kitu, anasema labda anataka kujenga nyumba au kufanya biashara, alafu wakakorofishana mke na mume,
Ndio. Ndio.
au mtu na girlfriend wake wakakorofishana, alafu mwanamke akasema na tutaona kama utafanya hicho kitu. Yani hata asichawie, yani hata asifanye uchawi, akasema tutaona hicho kitu kama kitakuwa sasa.
Akiongea tu.
Wallahi hakiwi, na ndo kesi imeishia.
Ni kweli unachosema. Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo inatokea hiyo,
Na kwa yule ambaye hajijui hasa, yani hajui kama nina hasad na hajui pia kama nikikisifia kitu kinakuwa hivi, hii pia imekaaje? Kwa sababu sidhani kama wote sisi tunajua labda mimi nina hasad, najua kama nina hasad kutokana na nikisifia kitu, na kuna mwingine anaweza asijue kama mimi nina hasad, yani hajachunguza kusema labda nikisifia kitu fulani kinakuwa hivi. Hii nayo ikoje?
na hiyo iko kwenye familia nyingi. Kuna watu wanajitahidi sana kujitoa katika maisha, lakini kuna baadhi ya familia zao wakitambua kwamba fulani ka graduate sasa anataka kwenda kupata kazi, au fulani kaanzisha mradi sasa anataka, basi badala ya yeye kuwa msaada kwa familia ndo anakwenda kumdidimiza.
Anakuwa na
Asijue katika familia ile ni nani kafanya, asitambue katika familia ile ni nani kamfanyia hiyo hasara.
kafanyia.
Sasa kujua ni ngumu, kujua nani kafanya ni ngumu wakati mwingine.
Kweli.
Njia ya kufanya ni kujitahidi kutafuta utaratibu wa kuifungua hasadi, na hii kila mmoja anatakiwa angalau kwa mwaka mara moja awe anafanya, ili kuhakikisha, kwa sababu kufungua hasadi kwenye mwili ni kama kufanya detoxification ya sumu kwa mtu ambaye anakula, kunywa na kila siku. Lazima kuna wakati afanye detoxification, adetoxify sumu, aondoe sumu, asisubiri kuumwa, kwa sababu hasadi mpaka ikatoa matokeo, maanake ishakomaa, madhara yanakuwa makubwa na kupona kunakuwa kwa kuchelewa.
Ni kweli. Kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia hapa, na kukumbusha pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Islaah Islamic TV, lakini pia unaweza ukatupata katika mitandao ya kijamii mingine kwa jina hilo hilo Islaah Islamic TV. Kwa wewe ambao unataka kutuona live hapa ama unataka kuonana na dokta, anapatikana Ilala Bungoni, Sharif Shamba, nyumba namba 3. Dokta, unahisi kwa nini mtu anamfanyia mtu hasad?
Na
Yaani ni kwa nini? Kwa nini kuna choyo na hasa katika maisha yetu ya sasa hivi ambayo yanatuzunguka?
kuna yule anayefanya kwa lengo la kuharibu na kuna yule anayefanya halengi kuharibu. Kama nilivyosema, mtu mwingine anaweza kumuona tu ndugu yake kaja na mtoto nyumbani, kajifungua, badala ya kusema mashallah mtoto mzuri, akasema tu da, upata mtoto mzuri sana, yaani da, hiyo tayari amemhusudu.
Tayari ni mashama.
Sijui nimeeleweka sawa sawa.
Tumekuelewa.
Au fulani katoka nyumbani kijijini kwenu, kaenda kutafuta maisha, kapambana, kapata chochote, from nowhere anarudi na gari, au anarudi katika mazingira. Unajua mafuta mazuri yananukia tu.
Ni kweli.
Mtu akiwa na uchumi mzuri akifika, mnajua tu huyu mtu ana uchumi mzuri.
Mzuri,
Watu wanaanza kusema ah, fulani bwana sio yule tena tuliyemzoea. Yaani haya maneno ni mepesi, lakini yana madhara makubwa.
makubwa.
Na ndio maana Uislamu ukafundisha kila unaliliona, unapoiona neema kwa mtu au kitu kizuri kwa mtu, usiseme da, useme au usiseme mama, au usiseme haki ya Mungu, au useme ya maneno. Wewe sema masha Allah. Yani useme maneno haya, masha Allah ni kinga baina ya mionzi ya hasadi na neema ya mtu. Sasa kuna watu wanafanya hasadi bila ya kujua, na kuna watu wanakusudia tu kwamba mimi sitaki ukoo fulani ufanikiwe, mimi sitaki fulani afanikiwe, mimi sitaki bwana fulani afanikiwe. Kama mzazi mtoto wake atatoka katika maisha, maanake naye keshafanya nini? Keshafanikiwa. Kuna ile chuki tu anayo mtu anaifanya ili kulivuruga.
Ndani kwa ndani.
Kwa hiyo kuna wanaofanya kwa makusudi, kwa kulenga, na kuna wanaofanya bila ya kujitambua. Wote hawa wanazalisha madhara hasadi.
Ndio.
Na
Na tumekuwa tukisikia kwamba kuna uchawi, kuna hasad, kuna nuksi na mikosi. Nini tofauti ya hivi vitu vinne? Uchawi, hasad, nuksi na mikosi. Utofauti unakujaje?
nuksi na mikosi, vifungo na mabalaa vinazalishwa na vitu vitatu.
Ndio.
Vitu vitatu hivi ni hasadi, uchawi na majini. Yaani watu wengi duniani wanadhuriwa na hivi. Hii iko hata Ulaya. Kuna watu wanafikiriaga wazungu kwao hivyo vitu havipo. Haki ya Mungu, mpaka Ulaya uchawi upo, mpaka Ulaya majini wapo. Kuna mtu aliondoka Tanzania, aliondoka Burundi, aliondoka Kenya, aliondoka Somalia, aliondoka nchi fulani, akiamini kwamba kwa sababu ya uzuri wa maisha ng'ambo, mimi nikifika South Africa, nikifika Marekani, nikifika Ufaransa, nikifika Ulaya au nchi fulani, mimi maisha nishayapatia. Na alipokwenda kule afadhali alivyokuwa Afrika. Yaani kajikuta kule ndo ana maisha magumu zaidi kuliko alivyokuwa Afrika.
Kuliko huko. Ndio.
Kila anachofanya hakiendi, kwa sababu kule wachawi wapo, kule majini wachafu wapo, kule hasadi zipo.
Ndio.
Kwa hiyo yale yale aliyoyakimbia Afrika anaweza kujikuta kule anaenda kupata matatizo zaidi. Sasa haya matatu haya, ukiwa umepigwa na hasadi, ikiwa umepigwa na majini wachafu, ikiwa umepigwa na uchawi, automatically mwili unapata nuksi, mikosi, mabalaa, vifungo na kuharibikiwa maisha, ikiwemo kuharibika kwa ahadi zilizo nzuri katika maisha yako.
Aha.
Na
Na haya madhara ambayo ni madhara gani yani tunakutana nayo kutokana na hizi hasad, uchawi, majini na vitu ambavyo vinatuzunguka hapa? Yaani madhara gani tunayapata katika maisha yetu ya sasa hivi ambayo yanapelekea maisha yanazidi kuwa magumu, watu hawapatani, biashara haziendi, kazini mtu hadumu. Madhara yake yanatokana vipi hapa? Kuna madhara gani ambayo tunapata?
nadhani kabla hatujazungumzia madhara, kwanza tungezungumzia dalili. Yaani mtu anawezaje kujua kwamba ana dalili gani za kujua sasa yeye ameshapata hasadi ama uchawi ama majini?
Ndio.
Alafu tutajaribu kugusa sasa madhara ili twende na mtu vizuri apate kuelewa kwamba hivi mimi nawezaje kujijua sasa kwamba mimi nina dalili ya vitu vibaya.
Madhara apate kuelewa na majini.
Anawezaje kuvijua? Ziko dalili nyingi, tumejaribu kuziorodhesha katika peji maalum mbili, karatasi mbili, ambazo hizi hata sisi tunapokuwa hapa ofisini, mgonjwa anapofika au mtu anapokuja kwa jambo lolote linalomleta kwetu, kitu cha kwanza kabisa baada ya kumsikiliza kwa dakika mbili tatu maelezo yake ya awali, tutamkabidhi karatasi hii.
Ndio.
Hatuna sababu ya kupiga ramli hii karatasi.
Mpenzi mtazamaji, karatasi ni hii hapa ambayo ina dalili zote ambazo zitakufanya wewe ujue kama umedhurika na vitu hivi ambavyo tunavizungumzia hapa: uchawi, hasad, nuksi, mabalaa yote. Ukipitia karatasi hii, ukija hapa Sharif Shamba, nyumba namba 3, utaweza kujijua kama wewe umedhurika ama la. Ndio dokta.
Hapa ndani kuna dalili 67.
Ndio.
Kuna dalili tunaziita za wazi na kuna dalili tunaziita sio za wazi.
Ndio.
Na tumeziweka hizi kwa sababu kuna watu wana dalili za wazi tu, kuna watu wana dalili zisizo za wazi tu, na kuna watu zote mbili hazipo, lakini ana shida, anahitaji msaada. Kwa hiyo tumeziweka hizi, lengo letu ni kumsaidia mgonjwa au mtu anayekuja, anayetaka mabadiliko katika maisha yake, anayetaka mafanikio katika maisha yake, anayetaka mabadiliko katika afya yake, uchumi, ndoa, biashara, kazi, kilimo, ufugaji na kadhalika.
Ndio.
Huu ndio msingi wetu wa kwanza. Baada ya kupata muda wa kumsikiliza, tutamkabidhi maswali haya 67 akayajibu. Kwa nini anakwenda kuyajibu? Ajitambue kuwa ana dalili gani, na sisi tutambue kuwa ana dalili za tatizo gani. Ndani ya maswali 67 ndio kuna dalili za hayo majini. Ndani ya maswali 67 kuna dalili za uchawi. Ndani ya haya 67 kuna dalili za hasadi. Unajua hata ukipigwa hasadi mwili unatambua ushapigwa hasadi na unatoa dalili. Ila leo tutazitaja in general.
Na mwili unakuwa unajuaje kama nimepigwa na hasad?
Ndio nimesema leo tunataja in general. Vipindi vijavyo tutaainisha mtu mwenye hasadi dalili zake hizi, mtu mwenye uchawi dalili zake ni hizi, mtu mwenye majini dalili zake ni hizi.
Ni hivi.
Ila leo tutataja in general ili mtazamaji wetu aendelee kupata msingi ili akijikuta na haya ajue mimi tayari indicator ya kuthibitisha kuna tatizo katika maisha yangu imeshawaka. Kwa hiyo ninapaswa kujihudumia mapema, kwa sababu nitakwenda kupata madhara. Yepi? Nitakuja kuyafafanua pia madhara gani anayapata.
Karibu dokta.
Katika dalili hizo 67, dalili ya kwanza ni kuota ndoto. Hii ni katika dalili za wazi. Dalili za wazi huwa ni kuota ndoto, japo wakati mwingine huwa sio lazima kujitokeza. Yaani hizi ndio dalili za wazi, lakini muhusika anaweza asipate ndoto yoyote, haina maana hajasibiwa.
Ndiyo.
Hizi dalili huwa zinafichwa. Washirikina huwa na tabia kuficha dalili ili mtu asijijue ana tatizo gani. Sasa dalili ya kwanza ni ndoto ya kuota unafanya mapenzi, yaani mwanamume au mwanamke akaota ndoto yuko katika tendo la ndoa au anaingia katika tendo la ndoa. Hiyo ni katika dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni ndoto ya kuwa na mimba, yaani mwanamke anapoota mjamzito mara kwa mara. Dalili ya tatu ni ndoto ya kunyonyesha, yaani mwanamke anapoota ananyonyesha mtoto. Dalili ya nne ni ndoto ya kujifungua, ima mtoto au mnyama au kiumbe kisichoeleweka. Yaani mtu anaota anajifungua, lakini anaweza kuwa mtoto wa kibinadamu, anaweza kuwa mtoto wa mnyama au nyoka. Kuna mtu anaota mpaka kabisa anazaa nyoka, au anaweza kuota kitu cha ajabu ajabu, lakini anaota amejifungua. Hiyo ni dalili ya nne. Dalili ya tano ni ndoto ya kufunga ndoa, yaani mtu anaota anafunga ndoa, kama mwanamke anaolewa, kama mwanamme anaoa. Hiyo ni dalili katika dalili mbaya. Dalili ya sita ni ndoto ya kuwaota nyoka, au ndoto ya kuwaota simba, au ndoto ya kuota ng'ombe, au ndoto ya kuota mbwa, au ndoto ya kuota paka na mfano wa viumbe hivyo. Unaweza usiote hivi ukaota viumbe vingine, nge, tandu na kadhalika, au ukaota mnyama usiyemuelewa elewa. Hiyo ni katika dalili mbaya. Dalili ya sita. Dalili ya saba ni ndoto ya kupigana, ima na mtu mwenzako au unapigana na mnyama au na viumbe visivyoeleweka. Hiyo ni katika ndoto mbaya. Dalili ya nane ni ndoto ya kupaa angani, yaani unaona kama watu wanakufukuza au kitu kinakufukuza from nowhere, unajikuta kama umepata mbawa hivi, unafanya hivi mikono, mara unajiona che umeruka, wale wanaokukimbiza wamebaki nyuma, hawana ujanja, wewe umekimbia. Hiyo ni katika ndoto mbaya.
Mbaya.
Ndoto ya tisa ni kuota huko katika maji, yaani unaogelea ama unacheza ama unaoga, lakini kwenye maji. Mazingira yatakuja ndoto ya kwenye maji.
Maji.
Dalili ya 10 ni ndoto ya kuota vichuguu, yaani unaota huko kuna vichuguu, au unaota vibanda, au unaota unatibu, au unaota unawasaidia watu kwa namna moja au nyingine.
Nyingine.
Dalili ya 10 ni kuota ndoto za watu waliokufa, yaani wewe unaota watu waliokufa, ama mama yako au baba yako au ndugu yako au familia yako, unaota ndoto ya watu waliokufa mara kwa mara.
Kwa mara.
Hiyo ni katika ndoto mbaya. Dalili ya 12 ni kuwa na hasira mara kwa mara, yaani mtu tu anajikuta anapata hasira za mara kwa mara.
Kwa mara.
Dalili ya 13, mtu anachukiwa na mume, anamchukia mume au mke, au yeye mwenyewe anachukiwa na mumewe au mkewe. Unaweza kuwa wewe ndio unamchukia yule mume au mke, au yule mume au mke anakuchukia tu from nowhere, unasikia tu hakupendi, hakupi haki zile za kama mke, mara nyingi anakusema vibaya, anakuataki kwa vitu mbalimbali.
Bila sababu.
Dalili ya 14 ni kuchukia tendo la ndoa, yaani mwanamume au mwanamke hapati ile hali ya kutamani kuwa na mwenzi wake katika tendo la ndoa. Dalili ya 15, kugombana na mwenzi wako mara kwa mara. Mnaweza kuwa kwenye mahusiano, mchumba, mkawa mnagombana, yani wachumba lakini mnagombana kabla ya ndoa. Hebu jiulizeni, kama mnagombana kabla ya ndoa, mkioana si ndio ngumi hizo?
Ukiona itakuwaje?
Maanake nyinyi mkioana mtakuwa ni wa kupigana kila kukicha.
Kila siku. Ndio.
Hiyo ni katika dalili mbaya kabisa zenye madhara, na wewe kwamba utakuwa umeguswa na miguso ya moja kati ya vitu vitatu, ima uchawi au hasadi au majini. Dalili ya 16 ni hedhi kuto kufuata utaratibu wake au kufungika kwa hedhi. Na hapa iko hivi, kuna baadhi ya wanawake hedhi inaweza kurudia ndani ya siku 16 au 20 mara mbili.
Ndio.
Yani siku 12, 13 hedhi imerudi, siku 14, 15 hedhi imerudi tena, hilo ni tatizo.
Imerudi.
Au anapata hedhi mwezi mzima, hilo ni tatizo. Au anaweza kukaa miezi mitatu hajapata hedhi, au anaweza akafunga kabisa hedhi. Hizi ni katika dalili mbaya ya kuguswa na miguso ya hasadi, uchawi au majini. Dalili ya 17 ni kuharibika mimba. Yaani mwanamke anafika mahali anaharibu mimba mara kwa mara.
Kwa mara.
Yaani akipata mimba ivuki miezi 4 imetoka, pata mimba ivuki miezi 5 imetoka. Hiyo ni katika dalili mbaya.
Ndio.
Dalili ya 18 ni kutokushika mimba. Dalili ya 18 ni kutokushika mimba. Yaani mwanamke anakuwa hapati nafasi ya kushika mimba, anajaribu kutafuta tarehe za kuconceive, hashiki mimba, anajaribu huku na kule, hashiki mimba. Hiyo ni dalili katika dalili mbaya. Dalili ya 19 ni kupungukiwa nguvu za kiume. Hii ni kwa upande wa wanamume, anajikuta nguvu za kiume zinapotea bila ya sababu za msingi. Dalili ya 20 ni kuahidiwa vitu kisha havitokei au havikamiliki. Yaani wewe unakuwa mtu wa ahadi, muda mwingi unakuwa ukiahidiwa vitu, lakini ahadi za vitu vizuri kwako kutokea inakuwa ni nyimbo, kwako kutokea inakuwa ni story. Yaani sio jambo rahisi kujikuta unaahidiwa kitu halafu kile kitu kweli kinakwenda kutokea, inakuwa ngumu.
Ndio. Kikatimizwa
Ahadi kwako ni vitu vya kuahidiwa bila ya kufanikiwa kutokea. Dalili ya 21 ni mambo kuharibika baada ya kuingia kwenye mahusiano au ndoa. Yaani hali ya uchumi, hali yako ya utafutaji, hali yako ya kipato ina drop ghafla, inashuka ghafla mara tu unapokuwa umeingia kwenye mahusiano au mara tu unapokuwa umefunga ndoa na mtu. Ima inawezekana we mwanamke ndio ulikuwa na uchumi mzuri, ulipoolewa tu uchumi umeshuka. Au we mwanamume ulikuwa na biashara zako, uchumi au kazi, unapata uchumi mzuri, lakini from nowhere baada ya kuingia kwenye mahusiano au ya kuingia katika ndoa, automatically ndoa inakusababishia uchumi unashuka tena bila ya sababu ya msingi, uchumi tu unakuwa umeshaporomoka. Dalili nyingine ya 22 ni kutokusikia ladha au hamu ya tendo la ndoa. Watu wenye majini wachafu pia wamekuwa na shida ya kupoteza ladha au hamu ya tendo la ndoa. Dalili ya 23 ni mimba kupotelea tumboni. Yaani mwanamke anajikuta mimba inapotea tumboni na hajui sababu iliyofanya mimba ipotelee tumboni. Mimba tu inakuwa imepotea automatically. Alikuwa na dalili zote za mimba, alikuwa na kila dalili ya kuwa na mimba, lakini from nowhere mimba inakuwa imepotea bila ya kujua imepotea imekwenda wapi. Dalili ya 24 ni mwili kusisimka mara kwa mara. Yaani mtu anakaa tu kama kitu kimemsisimua hivi. Hiyo ni dalili kwamba wewe umesibiwa na dalili ya vitu vibaya. Yaani mwili kusisimka mara kwa mara.
kwa mara.
Dalili ya 25 ni ndoto ya kula vyakula au unaota unakula nyama. Yaani mtu anakaa anaota yuko kwenye shughuli, alikuwa anapika, tena ndo wa kwanza kwenda kuonja mchuzi, vinofu vya nyama anavijaribu jaribu, au kaletewa sifuria la nyama anakula, au vyakula, hasa mara nyingi ukitoa matunda. Ndoto ya kuota unakula matunda ni ndoto nzuri, lakini vyakula, mawali, manyama haya, hizo sio katika ndoto nzuri. Ukuta mtu anaota anapiga ugali na nyama wa maana asubuhi mpaka anaamka tumbo kweli limeshiba, amejaa tumbo, anajisikia gesi, kumbe amelishwa vitu vya hovyo hovyo katika mwili wake. Dalili ya 26, vitu kutembea mwilini. Kwa hiyo dalili ya 26 ni vitu kutembea mwilini, yani mwili kutembea vitu, ima kwa ndani ya mwili au nje ya mwili. Kwa wale wanaotembea nje ya mwili ni wale ambao anasikia kama sisimizi anatembea, au kama mtu anatembea anaona kama buibui umemtanda, anafanya hivi haoni. Mbaya sana hiyo, ni hasadi. Watu waliopigwa na hasadi, dalili za kuwa hasadi imekushika ni kuhisi utandabui umekuvamia usoni, au unahisi kabisa usoni tandabui kabisa imekupitia, lakini ukifanya hivi hamna tandabui yoyote.
Hamna kitu.
Hiyo ni hasadi imekushika. Au kuhisi kama wadudu wanatembea kama sisimizi, au vichezo ndani ya mwili.
Mwili unapata vichezo, mara usikia kama kitu kinatembea mwilini, mara kimehama, kimetoka huku, kimetembea. Hiyo ni katika dalili mbaya, mara nyingi vitu kutembea mwilini. Dalili ya 27 ni kupata kizunguzungu. Yaani mtu anakuwa na tatizo la kizunguzungu, hana tatizo la presha, hana matatizo yoyote ya kupungukiwa kwa damu, lakini anapata kizunguzungu. Dalili ya 28 ni kupiga miayo mara kwa mara. Yaani mgonjwa anapata tatizo la kupiga miayo mara kwa mara. Dalili ya 29 ni tumboni kucheza kana kwamba kuna mimba. Yaani mtu anapata ile hali ya kucheza, kama ni mwanamke anahisi kucheza vitu tumboni kama vile mwanamke mwenye mimba. Hiyo ni dalili ya 28 mtu kuwa, dalili ya 29 mtu kucheza vitu tumboni kama mwenye mimba. Dalili ya 28 tulisema ni kupiga miayo mara kwa mara.
Kwa mara
Dalili ya 28 ni kupiga miayo mara kwa mara, na dalili ya 29 vitu kutembea tumboni. Dalili ya 30 kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Dalili ya 31 ni ndoto ya kuwa jangwani. Yaani mtu anaota yuko kwenye jangwa, hakuna jani, hakuna mti, miti vichaka tu vidogo vidogo, anakokwenda hakujui, anapotoka hakujui, au amepotea. Hiyo ni katika ndoto mbaya, kuota umepotea au uko jangwani au umepotea msituni. Hiyo ni katika ndoto mbaya. Dalili ya 32 kuto kujisikia kuongea na watu na kupenda kukaa mwenyewe. Kuna watu katika maisha yao huwa hawapendi kukaa na watu, yeye anapenda kujiweka peke yake peke yake tu, anajificha ficha, anapenda kukaa wala hapendi kuongea na watu.
peke yake
Dalili ya 33 kuhisi utakufa au kuwa na hofu ya kuwa muda sio mrefu unakufa. Na kuna watu wengine anakaa kabisa anahisi kifo kiko karibu, yaani maisha yake yote anahofia kufa tu. Hiyo ni dalili ya 33. Dalili ya 34 ni kupata usingizi wakati unasomewa maneno ya Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani, au uko katika hutuba, au unaposomewa mambo ya Mungu unajikuta unapata singizi la maana, unatamani tu kulala. Dalili ya 35 biashara kuharibika bila ya sababu. Yani from nowhere tumekaa, biashara zinakuharibikia, kila kitu kimegoma. Dalili ya 36 pesa kutokukaa mkononi. Yani ukishika pesa linatokea tatizo. Kuna watu leo matatizo yanasubiri upate pesa. Yani matatizo yanatambua kwamba sasa dokta ana 200,000, yanakuja matatizo ya 400,000. Yani kadiri anavyokuwa na matatizo ndivyo anapata haraka ya kuwa na yani pesa zinatumika. Kadiri anavyopata pesa ndivyo matumizi haraka haraka yanachukua nafasi ili yatumike.
anavyochukua, ndio
Kwa hiyo pesa inakuwa haikai mkononi. Dalili ya 37 ni kupotelewa na vitu vyenye thamani. Yani vitu vya thamani mara nyingi vinapotea. Dalili ya 38 kuchukiwa na watu bila ya sababu. Yani watu wanakuchukia from nowhere, watu hawakupendi bila ya sababu yoyote. Hiyo ni dalili ya 38. Dalili ya 39 ni kufungika kizazi au kuto kupata hedhi, amini kukoma hedhi kabla ya muda.
kabla ya muda.
Yani mwanamke anafika mahala anafunga damu ya kizazi inafungika, na au kizazi chenyewe kinafunga tu, anakuwa mgumba, au ile damu inakoma bila ya kufuata, inatoka bila kufuata utaratibu wake, na wakati mwingine inakoma katika muda ambao hajafika menopause. Yani mtu hajafika umri wa kukoma hedhi, lakini anakuwa kakoma hedhi, au anapata hedhi lakini ile hedhi inakuwa haifuati utaratibu. Yani mwezi huu kaingia tarehe hii, mwezi huu kaingia siku tatu, mwezi huu kaingia siku hizi, anakuwa na mabadiliko mengi. Dalili ya 40 ni kuota unatumbukia katika shimo au umezama uko ndani ya shimo. Dalili ya 41 ni ndoto ya kuwa msituni, uko kwenye msitu mkubwa sana. Dalili ya 42 ni ndoto ya kuwa ndani ya giza nene, yani umezungukwa na giza nene. Dalili ya 43 ni ndoto ya kuanguka au ndoto ya kuteleza, yani umekaa tu unahisi kuteleza, umekaa tu unahisi kuanguka. Hiyo ni ndoto mbaya. Kuna mtu anashtuka kabisa, yani unamshtuka akashtuka, nini sasa? Nilikuwa naota kama vile nataka kuanguka au nataka kutumbukia shimoni. Hiyo ni katika dalili mbaya, kuanguka au kutumbukia shimoni au kuteleza. Dalili ya 44 ni kuzaa watoto waliokufa. Mara nyingi mwanamke anazaa watoto lakini wale watoto wanakufa mapema. Dalili ya 45 ni kuhisi mtu anatembea nyuma yako au amelala nyuma yako au yuko karibu na wewe. Hiyo ni dalili mbaya. Dalili ya 46 kuhisi baridi ghafla au kuhisi joto ghafla. Hiyo ni katika dalili mbaya, kuhisi joto au kuhisi baridi ghafla. Dalili ya 47, kuhisi kichefuchefu wakati unaliendea tendo la ndoa au kulifanya tendo la ndoa. Dalili ya 48 ni tumbo kujaa gesi na kupoteza hamu ya chakula. Dalili ya 49, magonjwa ya kubadilika badilika au matatizo ya kuhamahama, yaani hujulikani unaumwa nini, unabadilika badilika, magonjwa kwako ni ya yenye kubadilika badilika au yenye kuhamahama, magonjwa yanakuwa katika mazingira haya. Dalili ya 49, kuhisi mtu anakusemesha masikioni, yaani kama kuna mtu yuko masikioni anakusemesha jambo. Dalili ya 50 ni kuhisi mtu anakusemesha masikioni. Dalili ya 51 ni kusahau ndoto. Dalili ya 52 ni kutokuota ndoto kabisa. Dalili ya 53 kukata tamaa ya matibabu. Dalili ya 54 ni ndoto ya tendo la ndoa kinyume cha maumbile. Dalili ya 55 ni kupandisha majini. Kuna watu wanapandisha majini. Dalili ya 56 ni kuota au kufikiria jambo kisha linatokea. Dalili ya 57 unaota unasafiri, lakini unasafiri kwa shida. Inaweza kuwa kwenye ndege au kwenye meli au kwenye gari, misukosuko au mnyama, misukosuko katika tafsiri au katika safari yako. Hiyo ni katika dalili mbaya, kuota unasafiri kwa shida. Dalili ya 58 kuota huko makaburini, yani unaota ndoto huko kwenye makaburi, hiyo ni katika ndoto mbaya. Dalili ya 56 ni ndoto ya kukumbwa, kukabwa au kukandamizwa, yani mtu anakabwa au anakandamizwa mpaka hawezi kupumua. Hii ni dalili ya jinamizi, na hii ni katika dalili ya kuwa umepatwa na hasadi. Huyu shetani ndio ana tabia ya kukukaba na kukukandamiza. Dalili ya 60 ni dalili ya ndoto ya kuwa shuleni. Watu wengi wanaotaga wako mashule. Dalili ya 60 katika ndoto mbaya ni kuota uko shuleni. Dalili ya 61 ni ndoto ya kuwa kijijini kwenu au kijijini fulani, unaota uko mazingira ya kijijini. Tena sasa unaweza kujikuta wewe uko hivyo hivyo mkubwa, lakini ndoto unaota kijijini, unaota na wale waliokuwa wadogo zamani. Hiyo ni ndoto mbaya sana. Wewe una vifungo sana, wewe umerudishwa nyuma sana, ndoto ya kuota uko kijijini. Dalili ya 62 kusahau mara kwa mara, yaani wewe unakuwa mgonjwa wa kusahau na vitu vingi unavikuta unavisahau tena bila sababu. Dalili ya 63 mimba kuharibika mara kwa mara, yaani mwanamke mara anaharibu mimba, baada ya muda fulani anaharibu mimba. Hiyo ni katika dalili mbaya kabisa. Dalili ya 64 ni kukata tamaa katika kuishi, yaani mtu anakata tamaa ya kuishi. Sasa mimi kama sio kesho, kesho kutwa. Yaani yeye muda wake mwingi anahisi atakufa tu, yaani anakata tamaa ya kuishi, muda mwingi anahisi atakufa, na hii inaweza kumpelekea akataka kujiua. Kuna watu anafikia mahala anatamani ajiue, yaani anaona bora afe alipofika, anatamani kujiua.
Ni kweli.
Na wengine wanafikia mahali wanafanya mpaka majaribio ya kujiua,
Ni kweli unachokisema.
wengine wanafanya mpaka majaribio ya kujiua. Hiyo ni katika dalili ya 64. Dalili ya 65 ni kupanga mipango ya maisha ya mafanikio halafu haifanikiwi na hakuna sababu. Yaani wewe unapofikia karibu tu ya mafanikio, hilo jambo linaharibika, linakuwa baya. Dalili ya 66 ni kusikia sauti na kuita. Ima umelala usiku au unatembea, unasikia watu wanakuita au watu wanakusemesha, huna lolote, nitakuua.
Wanakuta.
Au unasikia mtu anakutukana, unasikia kabisa mtu anakutukana kwenye masikio.
Ndio. Ni kweli.
Hiyo ni dalili mbaya sana katika kusibiwa na mashetani. Dalili ya 67 na ya mwisho, kuwa muoga au kuhisi uoga mara kwa mara. Yaani wewe kila mara unahisi uoga tu, maisha yako yanahisi wasiwasi, chumbani wewe ulali peke yako, mmeo akisafiri wewe unatafuta mtu. Mingine mibaba mizima limepanga chumba lakini haliwezi kulala peke yake, mpaka atafute mtu wa kulala naye. Hiyo ni dalili mbaya katika dalili mbaya. Kwa hizi ndiyo dalili za kuwa mtu amesibiwa ima na uchawi au na hasadi au na mashetani wa kijini wamemsibu. Baada ya hapo labda ndio tutaangalia sasa madhara yake.
Madhara.
Naam.
Kwa wewe ambao bado hujatufollow, unaweza ukatufollow Instagram Islaah Islamic TV, lakini pia Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Islaah Islamic TV. Lakini kama huna hivyo vyote na unahitaji kutufikia hapa, sisi tuko Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Dokta, kwa jinsi ambavyo nimesikiliza dalili hizo, nimeona mambo mengi yanawahusu sana wanawake.
Naam.
Yaani ina maana kwamba sisi wanawake ndo watu ambao ni wepesi kupata hizo hasad na majini na uchawi, ama imekaaje hivyo?
Ni kweli dalili nyingi zimewagusa wanawake, lakini haina maana kuwa wanamume hawapatwi na hizo dalili. Zipo pia za kiume, japokuwa ni chache, kama ile ya nguvu za kiume, ile ni ya wanamume. Kuchukia mume au mke wanamume na washika pia, na nyingine nyingi tumezieleza.
Ndio.
Lakini swali linakuja, kwa nini wanawake wengi ndio wanaguswa sana na dalili?
Ndio.
Ziko sababu mbili. Sababu ya kwanza, mwanamke ndiyo mwepesi kuchezewa na shetani, na ndio maana Adamu na Hawa walipoumbwa, walipowekwa peponi, Ibilisi alipotaka kuwavuruga hakwenda kwa Adamu, alienda kwa Hawa.
Kwa Hawa.
Kwa nini ilikuwa rahisi kwa Hawa? Mwanamke anaamini kwa kusikia.
Ndio.
Unajua mwanamke akiambiwa jambo mara kwa mara analiamini hata kama ni uongo.
Ni kweli.
Na ndio maana mwanamke sifa yake ni kutongozwa. Yaani akitongozwa, yale maneno anayoimbiwa yale, hata kama ni ya uongo, ye kuna wakati anaamini, kwa sababu mwanamke ni mwepesi kwenye kusikia.
Yeye anaamini. Ni kweli. Ndio.
Sasa shetani anamfanyia urahisi sana kumsikilizisha madhara na uongo, na hivyo anajikuta mwanamke anaingia katika nguvu ya shetani. Na la pili, katika karata mbili anazozitumia shetani wa kijini kuipoteza jamii, moja ni pesa, ya pili ni wanawake.
Ni kweli.
Kwa hiyo mwanamke ni chombo kikuu cha matumizi ya shetani katika kuiharibu dunia, na ndiyo maana vitu vingi mwanamke anavifanya bila hata kujiuliza, anatumiwa katika mazingira mengine. Hata mwanamke alipaswa tu kujiuliza, kwa nini natumiwa hapa, yaani lengo lilikuwa nini? Mfano, mtu anaweza kuwa anataka kutangaza pombe au sigara, lakini picha inakuja mwanamke.
Ni kweli.
Unajiuliza swali, mwanamke na handasi ya sigara vina mahusiano gani?
Vipi na vipi, ndio.
Yaani utaona shetani anavyomtumia zaidi mwanamke katika kuiharibu dunia. Kwa hiyo wanawake wanakuwa rahisi sana kupatwa na haya, kwa sababu ndio chombo kikuu kinatumiwa na mashetani. Mwanamke ili atimie wanawake wake, ni lazima shetani awe na pasenti ya kuzitumia akili zake, ndio katimia wanawake. Na ndio hapo mwanamke anaweza kuwa na maamuzi ambayo huwezi kuamini.
Ndio.
Yaani mwanamke anaweza kuachana na mwanamume mwenye vision kwa sababu ya mwanamume mwenye television. Huyo ndo mwanamke. Sasa hili siri imejificha kwa wanawake, wanatumika sana na shetani katika kuharibu. Lakini la pili, wanawake wanaishi mazingira ya kujiexpose.
Sawa sawa.
Wanawake wengi wanaishi maisha ya kujiexpose miili yao.
Ndio.
Shetani anapenda sana bodi ya mwanamke, ni rahisi kuwaingia, kuwaharibia maisha.
Ni kweli.
Lakini pia ili aharibiwe mwanamume ya kwake, ni rahisi kumuingia mwanamke. Mwanamke akiwa kaolewa akaingiwa na shetani akapata maradhi, mwanamume atatumia pesa nyingi kumtibu mkewe.
Kumtibu yeye.
Mwanamume atatumia pesa nyingi kuspendi kwa ajili ya mkewe.
Ni kweli.
Leo kuna wanamume wanafanya maisha katika maeneo mbalimbali, mahoteli makubwa na kadhalika, hafanyi kwa nia yake. Wezi sio rahisi sana, inaweza, lakini sio rahisi sana. Mwanamume akasema mimi nakwenda Japani mapumziko miezi miwili au mwezi mmoja au wiki moja au China au nchi nyingine, eti tu anakwenda kupumzika, yuko peke yake, kakaa tu hotelini, haiwezekani. Lazima atafute baby, lazima atafute totos ili awe naye pale. Yaani haya maisha anaona hayakamiliki mpaka atafute kitu cha ziada.
Mpaka mtu mwingine.
Mwanamke anatumika kwenye kuharibu vitu vingi sana. Kwa sababu ya msingi ni hiyo. Lakini wanawake wengi hawana muda wa kujihifadhi wala kujitoharisha. Yaani hawaogi. Wanawake wengi wanajimwagia maji, hawaogi majasho yale makubwa, majosho makubwa yanayosababisha shetani kuwa mbali naye.
Ni kweli. Mbali naye.
Lakini pia wanawake anamaliza hedhi, anamaliza nifasi, anajimwagia maji badala ya kujitoharisha. Kipindi chote hicho kinamfanya shetani iwe rahisi kumwingia na kumletea madhara.
Madhara.
Kwa hiyo wanawake wana pasenti kubwa ya haya matatizo, lakini lengo ni kumuumiza mwanamke mwenyewe, kumuumiza mtoto wa mwanamke au kumuumiza mume wa mwanamke, kwa sababu wako watoto wa wanawake wamepata maradhi na magonjwa mbalimbali na wameharibikiwa kwa sababu ya majini waliopo katika maisha, katika mwili ya wazazi wao wa kike.
Jamani.
Na wako wagonjwa tunaletewa hapa watoto, analetwa mgonjwa hapa, Lakini ukiangalia sosi ya maradhi yake ni mama yake.
Ni kweli.
Mwisho wa siku kama mtaalamu unaambia hapana, mtoto kweli ana tatizo, lakini tunakutibu kwanza mama, sababu wewe ndio chanzo cha tatizo. Hata kama tutaacha, mwisho wa siku mtoto atapata madhara zaidi, kwa sababu tunamtibu leo, kesho tatizo litarudi, kwa sababu linatoka kwako linahamia kwa mtoto.
Linahamia kwa mtoto, ndio. Tunarudi kwenye ile swali langu lilokuuliza mwanzo.
Na
Madhara ya uchawi, hasad, majini yako.
ni mengi sana, nitayataja kwa uchache.
Ndio.
Madhara ya kwanza ya mtu kuwa na kupatwa na hasadi, majini au uchawi ni kuharibu ndoa. Ndoa nyingi zinaharibika kwa ajili ya majini, uchawi au hasadi.
Ni kweli kabisa.
Na ndiyo maana wakati wa ndoa, wazee wa zamani, bibi harusi na bwana harusi wakati wanatolewa ndani wanaondoka, walikuwa na kanuni ya kushika mchele wanawamwagia, alafu wanaimba kimaso maso mwanangu usimuone, kwa jicho la hasidi mwanangu usimuone, alafu anachukua mchele. Hivyo unajua kwa nini walifanya vile wazee wa zamani?
Hapana.
Mchele una kanuni ya kuvunja hasadi. Huu mchele ni dawa kubwa ya kuvunja hasadi.
Yaani ndo kwanza nakusikia.
Hata ukitaka kuoga maji ya mchele unavunja hasadi. Chukua, loweka mchele, loweka mchele, loweka mchele, watatoka maji kama maziwa. Alafu yale maji yatawadhe we mwenyewe. Chukua udhu kama Muislamu anavyotaka kuswali, osha mikono, lakini yale maji yawe yanamwagikia kwenye chombo. Osha uso, yale maji yanamwagikia kwenye chombo. Osha mikono, osha miguu yako, maji yanamwagikia kwenye kile kile chombo. Alafu yale maji yasomewe muadhatain, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq. Alafu yasomewe aya za ruqya, yasomewe yale za kubatilisha uchawi na kufukuza majini. Alafu yale maji nenda kaoge. Fanya hivyo kwa mara tatu mfululizo, yani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Hata kama ilikuwa nyumbani, yani we katika maisha yako unatembea barabarani, hakuna anayefikiria kukutolea salamu, au unaanzishwa mahusiano alafu yale mahusiano muda mfupi tu yanakatika, au una mume au mke, mumeo nyumbani anakuchukia na kuona kama kinyesi, atamani kukuona. Hizi siku tatu zinatosha kubadilisha maisha yako na utaona mabadiliko makubwa, kwa sababu hii ina kanuni ya kuvunja hasadi, mchele.
Haya, mpenzi mtazamaji wangu, dawa nyingine hiyo umepata, sio lazima uende kwa waganga. Ni dawa kabisa hiyo, rahisi kabisa, kwa sababu mchele unapatikana kila sehemu, lakini unaweza ukasomea na hasad zote zikakuondokea. Niko na Dr. Sulle hapa ambaye ni mtaalam kabisa, ambaye amebobea katika mambo haya. Dr. Sulle, wewe kama mtaalamu ambaye umeweza kukutana na kesi kama hizi ofisini kwako, ni kitu gani kifanyike ili vitu hivi viweze kupungua? Nini unawaambia watu tufanye nini? Kwa sababu madhara tayari yameshakuwa makubwa na yanazidi kutuangamiza katika maisha yetu haya sasa hivi.
Okay, kabla sijaenda nini kifanyike, nilijibu moja tu lile la hasadi, lakini nizungumzie uchawi. Unaweza kuleta nini madhara ya uchawi, hasadi au majini? Inaweza kuharibu ndoa, inaweza kuharibu kazi, inaweza kuharibu biashara, inaweza kuharibu kilimo, inaweza kuharibu ufugaji, inaweza kuharibu mahusiano, inaweza kuharibu chochote kinachokwenda kuleta matokeo chanya katika maisha yako. Vitatu hivi vina uwezo wa kuharibu na ukaanza moja. Yaani ulifika daraja fulani ya maisha ukaanza moja. Wako leo watu walikuwa na vyeo vikubwa serikalini au katika makampuni, wanaogopa na kuheshimika. Sasa hizi wanatembea wanavaa kanda mbili, wanawatafuta watu wa kuwatafutia hata hela ya kula hawana. Na mtu alikuwa anaamrisha ngazi ya kuamrisha, yani ngazi ya maamuzi serikalini, lakini kapigwa na hasadi, uchawi au majini baada ya kutoka pale, baada ya kustafu, pesa za kustafu kamaliza.
Ndio.
Saizi yeye anasaidiwa mpaka watoto pia wanamwambia, wewe mzee bwana, ulikuwa na maisha magumu, usituletee zako, umekula ya kwako na sisi tuache tule ya kwetu.
Na sisi tuache tule ya kwetu.
Kwa nini? Kwa sababu amevunjwa, amepigwa na hasadi, uchawi au majini. Wako watu walikuwa na pesa nyingi, walimiliki mpaka mabasi, leo pakulala pia anapanga.
Ndio. Ni kweli.
Yaani alikuwa anamiliki maduka makubwa, biashara nzuri, ana majumba, kauza yote, leo kafika mahala anapanga. Kodi ya nyumba pia inafika mwisho wa mwezi, baada ya kulipa kodi ya miezi miwili mitatu, kuna wakati anarudi usiku wa manane kuogopa kutana na sura ya mwenye nyumba, kwa namna anavyokosa lugha ya kumwambia mwenye nyumba atalipa nini.
Ni kweli.
Wapo watu wameharibiwa maisha katika mfumo huo. Kuna wengine wameharibikiwa uzazi. Uchawi, hasadi, uzazi unaweza kufunga ukapambana kutafuta mtoto usipate mtoto hata kwa bahati mbaya. Wako wengine wameathirika katika ndoa, Yaani imefika mahala mambo yameharibika kiasi ambacho hakuna anayemuuliza hata kwa salamu ya kutaka kufunga naye ndoa. Yaani mwingine anatamani tu atongozwe, asikie tu basi hayo masikio yake yaliwe kutongozwa, lakini amepotea kwa sababu ya shida iliyopo katika hayo. Na mwingine ameathirika kwenye hili, mwingine ameathirika kwenye lile. Watazamaji wetu wao wanaweza kuwa mashahidi zaidi namna mambo yao yanavyoharibika. Niwaambie tu kwamba hayo yote yanasababishwa na tatizo, yanaweza kusababishwa na tatizo la hasadi, yanaweza kusababishwa na tatizo la uchawi, yanaweza kusababishwa na tatizo la majini. Sasa nini kifanyike? Hakuna mtu anaweza kulimaliza hili mwenyewe kama hana taaluma.
Kweli.
Na mara nyingi aliye jela anahitaji watu wa nje wamtoe.
Ndiyo.
Mtu yeyote aliyopatwa vitu hivi manake ni sawa na amefungiwa kwenye chumba, yuko jela.
Ndiyo.
Wa nje mara nyingi ndo atamsaidia. Unaweza kujisaidia mwenyewe kwa kufanya first aid, lakini msaada zaidi unahitaji kwa watu wenye taaluma, kwa sababu kuingiwa na mambo haya ni taaluma iliyofanywa na maadui zako, ima wachawi au majini machafu au mtu aliyefanya hasadi.
Ndiyo.
Ikishakukuta hiyo hasadi, ikishakuingia hiyo hasadi, usitarajie kujitoa mwenyewe, na usitarajie kila unayekutana naye anakwambia anaweza kutoa, atakutoa kweli kwenye tatizo.
Atakutoa.
Ni lazima utafute mtu mwenye taaluma, ujuzi na ikhlasi ya kukusaidia, kwa sababu mtu mwingine anaweza kuwa ana taaluma lakini anaangalia lako, anaburuza buruza mambo yaishe na bado matatizo yaishe.
Ndiyo.
Ndio maana watu wengi wamekwenda ima kwa waganga, wamekwenda makanisani, wamekwenda misikitini, wamekwenda kwenye vituo vya dua, wametumia pesa nyingi katika kutatua changamoto, lakini mwisho wa siku tatizo bado liko pale pale. Tatizo bado liko pale pale. Wamespendi pesa nyingi, lakini hakuna walichomaliza, hakuna shida walioitatua, hakuna changamoto iliyotatuliwa. Kwa nini hakuna changamoto iliyotatuliwa? Kwa sababu wamekwenda mahali sio stahiki, wamekwenda mahali hawakupata kile walichokitarajia, ima kwa ujuzi mdogo anayefanya kazi hiyo, au kwa kutokuwa na ikhlasi, akaona huyu mtu mimi nishamtibu sana, nishachoka bwana, mimi nimeishi hapa, hakuna jambo jingine. Kwa hiyo hayo yanaweza kuwa sababu.
Na kwa mtu mwenye changamoto kama hizi ambaye tayari ametusikiliza labda kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa hivi tunaelekea ukingoni, amejijua kama mimi nina dalili hizi, vipi akitaka kukupata na kupata vipi?
Cha msingi anaweza kupiga namba za simu hizo zinazopita chini ya video yetu, lakini pia anaweza kupiga simu namba hizi nitakazozitaja za aina tatu tofauti. Anaweza kupiga 0710 400 400 200, yani 0710 400 200, au anaweza kupiga 0710 800 700, au anaweza kupiga 0764 11 16 16.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hizo namba akipiga zinaweza kumsaidia, au 0752 51 77 51. Namba hizi zote tumeziweka hewani ili mtazamaji wetu aweze kupata msaada wa namna atakavyotufikia na namna tutakavyochunguza tatizo lake na kulitafutia namna ya kuitatua changamoto hiyo inshallah.
Ndio, nilikuwa na Dr. Sulle hapa ambaye ni mtaalam kabisa alobobea katika mambo haya hapa. Lakini kwa wewe ambao uko mkoani, uko nje ya Dar es Salaam, nikimaanisha ama nje ya nchi, kuna namba zinapita hapo chini, unaweza ukazipiga na pia ukatupata moja kwa moja. Lakini kwa wewe ambao umechelewa ama umesahau kusubscribe YouTube channel yetu, naomba ufanye hivyo. Channel yetu inaitwa Islaah Islamic TV, lakini unaweza ukatufollow Instagram na pia unaweza ukatufollow Facebook, Thread na sehemu nyingine nyingi. Kwa hiyo asante sana kwa kuwa na mimi. Ulikuwa na Dr. Sulle ambaye alikuwa mgeni wangu siku hii ya leo, na amekuwa akituelekeza hapa madhara yanayopatikana katika hasad, uchawi pamoja na mambo mengine mengi, na ametuelezea dalili, lakini pia ametuelezea nini kifanyike. Kwa unaweza ukamtafuta hapo kwa hizo namba na moja kwa moja atakupa msaada kabisa kamili. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Dua Said Suleiman, ambapo niko hapa Islaah Islamic TV, lakini nyuma ya kamera yangu alikuwepo Jamal ambaye ameweza kusababisha wewe kupata kila kitu ambacho ulihitajika kupata. Mimi na wewe naomba tuonane katika